Wenyewe mwalalame, nikumbatie wakujue wangu mume. Njiani nikipita, rudi kinyume nyume, kata kiu yeye fata, mimi sina habari naye. Njiani nikipita, rudi kinyume nyume, kata kiu yeye fata, mimi sina habari naye. Akijue cheo chake, ajue hatufanani, atuone ashituke, anijue mimi nani. Selelea, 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 habibi selelea, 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 habibi selelea. Wamehangaika wengi, wache azidishe na aingie kwenye keki itakuwa pole. Wamehangaika wengi, wache azidishe na aingie kwenye keki itakuwa pole. Mapenzi si yake rangi, wajuzi wajulikana. Mapenzi si yake rangi, wajuzi wajulikana. Selelea, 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 habibi selelea. Nakupenda, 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 habibi selelea.
Mtazamaji, katika kuona umuhimu wa vikundi hivi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akaona ipo haja ya kuviboresha vikundi hivi, hasa kwa kuviwezesha kupitia vyombo hivi ambavyo wanavitumia. Hebu tuende tukamsikilize Afande Kanali Makame Abdallah Daima akitueleza kwa uchache ni yepi malengo ya JKU hasa katika utunzaji na matumizi salama ya vyombo hivi.
Haya, mimi kazi yangu ni ndogo tu. Kwanza nipe hongera, si niwape hongera. Sawa? JKU ni kila kitu, sawa? Utamaduni ndio jadi yetu ndani ya JKU, sawa? Pamoja na mambo yote, lakini utamaduni lazima tuudumishe. Na ndio maana kila mtu ndani ya JKU au kila mtumishi ana umuhimu wake. Asidharaulike mtu kutokana na kazi anayoifanya. Unaona? Kila mtu ana umuhimu. Kwa sababu ndani ya jeshi pamoja na yote, lakini burudani ni namba moja. Ukishafanya stress huko, yani hii utamaduni, mambo ya utamaduni, majeshi yote haya mambo yao. Tunajua dini, kila mtu ana yake, sawa? Kila mtu ana yake. Lakini utamaduni wa ndani ya jeshi unatakiwa nidhamu zaidi. Lazima mheshimiane, sababu nyinyi mkiacha haya mambo ya kucheza huko, mambo ya mipasho, lakini mwisho wake nyinyi ni askari. Na ndio maana hata hao raia kama tunao, lazima muelimishe nidhamu ya kijeshi au ya kitaasisi. Raia lazima awe na nidhamu, hata awe anaimba kama chiriku, lakini kama hana nidhamu hatufai kabisa. Hilo nasema mimi kwa hata awe yani mtunzi kuliko, lakini kama hana nidhamu tutapiga wenyewe kubwaya. Yeye ende na muziki wake mzuri, ende wapi anapotaka. Sawa? Kikubwa mjiongeze, sababu unaweza kuwa na chombo kama hiki, lakini unacho tu pale, kila siku utaishia mazoezi, utafute soko, mwe na watu wa masoko, sawa?
Mjiongeze, mtafute masoko ili mjiendeshe. Hichi chombo kikiharibika, basi muwe hata na akiba. Kingine matunzo ya vyombo. Kabla ya kuja huku nilipitia ofisi yenu, haikuniridhisha kidogo, niahirishe kwa ofisi yenu sio nzuri, ila nimeshatoa maagizo leo na watafute mafundi leo, painuliwe pale, paezekwe, pawekwe ceiling board. Fuatilia leo sasa, nyinyi wenyewe sasa pafumuliwe, paongezwe matofali sawa, painuke juu, papigwe ceiling board kidogo, kuwe na hewa, lakini vumbi. Hivi vyombo hivi vitu havitaki vumbi, havitaki kabisa. Na yule mwenye hichi anakabidhiwa, kila akija kazi yake ya kwanza ni hiyo vumbi, maji ni sumu kwa vyombo hivi vya msingi. Mimi sio mtaalamu sana, lakini najua hivi. Na mnapokwenda mna vificha vile, sawa, maplastiki yale, maji ni hatari vyombo. Mbili tunakiwa kwa maji hapo, ikidondoka tu hapo hamna. Kwa hiyo tutunze. Nimeahidi, hii ni awamu ya kwanza. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili na ya tatu inakuja, basi angalau JKU pamoja na mambo yetu kuwe na vyombo vilivyojitosheleza. Kikubwa matunzo. Matunzo na mjipange vizuri. Sasa hivi tuna vijana nafikiri wanamaliza bado hawajawa askari. Lakini sio mbaya ukapita. Wengine wapo watu wenye talent. Unaweza kupata vijana, sawa? Ili nikitoa mgao basi kama kuna wawili watatu na nini, lakini muendeleze. Kwa sababu tatizo mtu akishaingia humu anakuwa raia. Jamani, tusifanye hivyo. Tuna kazi zetu za msingi. Hii ni extra. Ndani ya majeshi hii ni extra. Pamoja ni kazi nayo ya sawa inayojulikana, lakini extra hii. Ndipo tuna mambo yetu ya kijeshi, lazima tuwepo. Umeona? Na ndio maana wakati watu nidhamu wenye siri, mipasho ile najua lakini sasa sisi haikuhusu sana ile, sawa? Msipashane, mnapashana nini? Yote wamoja ni askari. Sawa? Mnapashana nini? Kwa sisi utamaduni wetu uwe tofauti na raia. Sawa? Uwe tofauti na raia. Baada ya kusema hayo, mimi nawakabidhi vyombo na bado hii ni awamu ya kwanza. Itaniletea sasa ile awamu ya pili. Of course nimeshaniletea, lakini nataka uletee kile ambacho hiki kikiongezeka hapa itakuwa tuende na budget ambayo tunayo. Sawa? Ili tuongezee. Baada ya kusema hayo, nashukuru. Nimewakabidhi. Asante sana.
Mtazamaji wa JKU Habari, ambapo leo hii tukiendelea na majukumu yetu ya kawaida na tumeweza kuona mambo mbalimbali yanayofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi, na tukumbuke kwamba JKU ina majukumu mbalimbali yakiwemo ya ulinzi, uzalishaji mali, malezi ya vijana pamoja na shughuli mbalimbali za ndani ya JKU. Mbali na hayo lakini JKU ina vikundi mbalimbali vya taarabu, tamaduni pamoja na steel band, ambapo leo hii tumemshuhudia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima akikabidhi vyombo mbalimbali kwa vikundi hivi vya taarab na steel band. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi wakishiriki katika function ama katika shughuli mbalimbali za kitaifa, lakini hata za binafsi, na tumeweza kuona wakiperform vizuri tu kiasi ya kwamba ni wakupigia mfano. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Katabu.